Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazoshiriki mkutano wa 8 wa kidunia wa uwazi na uwajibikaji katika usimamizi wa rasilimali za nchi (TEITI) ambao umeanza hii leo mjini Paris nchini Ufaransa. Nchi hizo zinajadili kwa pamoja mafanikio ya mkakati wa uwazi na uwajibikaji katika usimamizi wa rasilimali za nchi. Kwa upande wa serikali ya Tanzania, Waziri wa Madini Doto Biteko aliongoza msafara hapo jana na kushiriki mkutano mdogo, yani side event, uliojadili nafasi ya wachimbaji wadogo katika maendeleo ya sekta ya madini na matumizi ya takwimu kwenye sekta hiyo. Ludovick Utouh ambaye ni CAG mstaafu na baadhi ya wajumbe wanashiriki pia mkutano huo. Kwa upande wa baadhi ya asasi za kiraia zilizopata nafasi ya kuhudhuria ni Haki Rasilimali ikiongozwa na uratibu wake Bi Rachel Chagonja na pia asasi ya kukuza utawala bora na uwazi Tanzania. Katika kuhakikisha washiriki toka asasi za kiraia wanashiriki, shirika la kimataifa la Hivos Afrika Mashariki linalohimiza uwazi katika mikataba, yani open contracting, na kuwajengea uwezo uandishi wa habari limewezesha washiriki toka asasi za kiraia na waandishi wa habari kushiriki mkutano huo ili kupata ufahamu mzuri wa namna ya kuhimiza uwazi na uwajibikaji katika rasilimali za nchi. Mkutano huo utakaofanyika siku 2 jijini Paris hufanyika kila baada ya miaka 3, ambapo nchi washiriki wa mpango wa TEITI hukusanyika na kupata nafasi ya kujadili mafanikio na changamoto kutokana na maazimio. Taarifa ya Edwin Soko kutoka jijini Paris imesomwa nami Joseph Gandye nikiwa hapa Dar es Salaam.